Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi leo mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2017. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na Jumamosi nzuri ya leo nimekuandalia magazeti mengi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo anakuambia Magufuli, Museveni wa banana wa wabana wa mawaziri. Upasuaji wa kihistoria mshipa wa damu JKCI waokoa usio na milioni 405. Serikali yaishtukia asasi binafsi mikopo elimu ya juu na MRC na MDC watakao shinda ujenzi wa viwanda kupewa tuzo bungeni. Afu anakuambia chini mwanamuziki mwamuzi feki wa mechi mnunuzi feki wa mali za Lugumi asota polisi. Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja na kamata gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia gumzo, Dr. Slaa kuajiriwa supermarket, mahakama ya zuia wabunge wa kafu kuvuliwa wanachama, polisi aliyetaka kununua mahekalu ya Lugumi afanani kabisa hata na shilingi milioni 1. Au ni polisi ndio wanaongea maneno kama haya hapo mpenzi mtazamaji, hiyo ni Mtanzania. Na moja kwa moja nakamata Uhuru. Uhuru anakuambia siri ya fichuka. Afu anakuambia mnada wa nyumba za Lugumi, siri ya fichuka, matembezi kupambana na kisukari leo, puto la seti la zua mjadala, viwanda watakiwa kufanya kazi masaa 24. Umeona bwana, hiyo ni Uhuru. Na moja kwa moja namkamata Nipashe. Nipashe anakuambia mapya ya bilionea nyumba za Lugumi, maskani yake Tabata, Mawenzini, afichua undani wa kilichotokea. Umeona bwana, afu anakuambia Nape aonya serikali tishio la kutitia kwa uchumi. Anakuambia JPM ampa Museveni darasa zito, vita pamoja na rushwa. Serikali yashtukia utapeli wa mikopo wa wanafunzi. Hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja na kamata Mwananchi hapa. Mwananchi wanakuambia wabunge CCM na Ukawa waibana serikali. Magufuli awaeleza Waganda anavyopambana na ufisadi. Mahakama yaizuia kafu kuwavua wanachama wabunge wanne. Afu nakwambia kauli ya Majaliwa kuhusu katiba mpya yapingwa. Mnada wa ng'ombe wa Kenya bado waitafuna Tanzania. Hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikamate haya magazeti ya Nipashe mpenzi mtazamaji, na nakamata Risasi. Risasi anakuambia Mobetto aumbuka kortini, au sio bwana? Lulu apata janga jingine. Baada ya masaa 8 kabla ya hukumu yake, Lulu apata janga jingine. Umeona bwana, afu nakwambia kesi ya mamilioni aliyomfungulia mzazi mwenzake mahakamani, au sio bwana? Hamisa Mobetto huyo aumbuka kortini. Na nikiligeuza kwa nyuma, Risasi wanakwambia wanawake wawili waolewa na bwana mmoja walala chumba kimoja. Umeona bwana, hiyo ni nini? Hiyo ni Risasi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nimkamate Sani, au sio bwana? Sani wanakwambia mapya ya mkono wa Lissu ni ule uliokatazwa uliochakazwa kwa risasi. Mchepuka avamia kanisani kuzuia harusi. Alafu pia maajabu mwili wa Yesu wajichora picha yake kwenye sanda. Umeona bwana, afu kwa nyuma sana wanakuambia Zari aibuliwa kashfa ya kumroga Hamisa. Afu anakuambia Dogo Janja ampa mbinu Harmorapa za kumnasa Wema, au sio bwana? Hayo ndio magazeti mpenzi ambayo niko nimekuandalia kwa siku ya leo. Kikubwa endelea tukana sisi mpenzi mtazamaji, channel yako nzuri hapo. Kama hujasubscribe basi kuna neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe. Kama limeandikwa Kiswahili tu na limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ili hapo neno, na ukishalibonyeza tu basi linabadilika rangi linakuwa jeupe. Hapo tayari unakuwa umeshajiunga na channel yako ya hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, na kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Ya, nikutakie tu asubuhi njema na Jumamosi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.